Nalo ni kuhusu changamoto ya tax refund ambayo ninyi waheshimiwa mabalozi mmekuwa mkinilalamikia sana. Napenda niseme kuwa serikali inaifahamu changamoto hii, lakini niseme tu kuwa kimsingi changamoto hii inatokana na baadhi ya wadau kukosa uaminifu na uadilifu. Hii imefanya serikali kuongeza umakini zaidi ili kukabiliana na udanganyifu uliokuwa ukijitokeza katika eneo hilo. Hivyo basi, ili kuondoa changamoto hii, niwahimize wadau wote kushirikiana na kufanya kazi kwa uaminifu na uadilifu. Lakini nitumie pia fursa hii kutoa wito kwa Mamlaka ya Mapato TRA kuhakikisha kuwa taratibu za uhakiki zinapokamilika, kujitahidi kurejesha kwa wakati fedha zilizokusanywa kwa utaratibu wa tax refund kwa wahusika. Nina uhakika hili litafanyika. Waheshimiwa mabalozi, mabibi na mabwana, napenda kuhitimisha kwa kurudia tena kuwashukuru waheshimiwa mabalozi kwa kuhudhuria hafla hii. Aidha, nawashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa ambao nchi na taasisi mnazoziwakilisha zinatoa kwa nchi yetu. Napenda niwaahidi kuwa serikali ninayoiongoza itaendelea kushirikiana na nchi pamoja na taasisi zote mnazoziwakilisha, sio tu katika kukuza uhusiano, lakini ni ushirikiano uliopo, bali pia kwa lengo la kuifanya dunia kuwa mahali pazuri pa kuishi. Ninawashukuru tena sana, asanteni sana kwa kuja, lakini heri ya mwaka mpya wa 2020. Mungu ubariki uhusiano uliopo kati ya Tanzania na nchi pamoja na taasisi mbalimbali. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.